Vita ya panzi furaha kwa kunguru. Hii pengine wewe imekugusa kwa kiasi gani useme?
Imenigusa kwa namna moja, yani imenigusa moja kwa moja.
Kwamba yani wewe ndio umechinja kifo cha mwananchi jana, yani umechinja yani.
Mimi nina furaha. Sinajua marehemu alikuwa na mdomo.
Kaka marehemu kwa na mdomo wapi, lakini walikuwa wanawakilisha taifa.
Taifa lipi?
Taifa letu la Tanzania, kwa sababu wewe finali ungeiona. Wewe kwanza uwanjani ulienda.
Uwanjani sijaenda.
Hapo umekosa utamu wa vitu vingi sana. Anyway, ukipewa nafasi ya kuwashauri Yanga wafanye nini wapate matokeo, unaweza kuwapa ushauri mechi ya pili?
Da, mimi siwezi.
Kwa nini sasa?
Siwezi, sipendi washinde kwanza.
Yaani wapendi Yanga.
Sipendi washinde, sasa nitawashauri nini? Sana sana ni washauri wawe waache mdomo.
Kwa hiyo kusema mdomo ndio ulio mdomo ndio uliopo.
Cha kuwashauri waache mdomo. Mdomo ndo mwaponza.
Kaka tuweke Utanzania mbele.
Taifa Stars ikicheza pale.
Sio Yanga.
Sio Yanga. Mimi siwezi kuweka Tanzania kwa Yanga.
Unafikiri Yanga jana walifeli wapi?
Waoga. Yanga waoga. Na kitu kingine nahisi uzoefu wa mashindano. Sababu hizi mechi ni finali, ushatoka kote umehangaika umefika finali. Finali una mechi mbili. Mechi mbili una nyumbani na ugenini. Unaanza nyumbani, unaenda kumaliza ugenini. Unatakiwa ucheze finali kama hauna finali nyingine. Kwa sababu nafasi ni unayo moja ya nyumbani. Na unajua michuano yetu ya Kiafrika Afrika ina advantage ya nyumbani na ugenini. Lakini Mwarabu kaja kacheza hapa kama yuko nyumbani. Sasa najiuliza akienda nyumbani atafanyaje?
Kwa hiyo akienda kule unafikiri kitatokea nini?
Zahma tu.
Yanga hii ugenini imefanya vizuri.
Yaani unajua kuna kitu kimoja tu wa kweli, tusipake pake mafuta. Yanga kacheza kweli mechi zake. Tulikuwa nakadiria anafungwa na huyu, anashinda, anacheza na huyu. Lakini hizi mechi zina namna yake na ina kila mtu unakutana na, yani unakutana naye hapa anakupa kipimo cha ajaye. Kwa hiyo sidhani kama ulimfunga aliyetoka na huyu uko naye utamfunga hivyo hivyo. Yaani tuache yale mambo unacheza leo na Dodoma namfunga naenda kumfunga na Ruvu. Hapana. Na haya mambo ya kukalili. Ndio maana nasema yani kilichowakosi cha kwanza ni uoga. Wana wachezaji wazuri, wazoefu, unaweka nje, umeweka watu wamerukaruka, bado pia ushaona hili ni tatizo. Umewashikilia dakika 77 unabadilisha watu. Dakika 77 bado dakika 13.
Thamani ya Aziz Ki na kile alichokionyesha kwenye mechi muhimu kama hii unaweza ukaizungumziaje?
Aziz Ki kwanza mimi nahisi kama yani mtoto wa boss, kama aguswi kwenye timu yao. Lakini mimi sio leo, hata nusu finali Aziz Ki hajacheza kitu. Kacheza ovyo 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 ovyo. Yaani kama mimi ni kocha, Aziz Ki dakika 35 tu au 25 zilikuwa zinamtosha kufanywa sabu.
Ungekuwa wewe mwalimu.
Ningekuwa mimi mwalimu na mtu mwingine ambaye wa Yanga anajua mpira na anaumia na Yanga, hichi ninachoongea anajua siongei unazi. Aziz Ki nusu finali kacheza ovyo, ndio, na ndio kilichomfanya kimpe credit kwa sababu kafunga, watu wakasahau matatizo yake.
Japo alifunga.
Hii mechi ya finali, unajua mchezaji mkubwa unatakiwa tukuone kwenye nyakati muhimu. Mimi binafsi hapa nikiongeongea hivi nikileta porojo, nasema sitaki kuona chochote kwa Yanga kwa sababu mimi najua balaa lake. Hem, tuchukulie tu kawaida wale watu wa jana pale wangetoka wameshinda hata goli moja. Unafikiri sisi tungeweka sura zetu wapi?
Nyie Simba.
Nyinyi Simba eh?
Nyie Simba Sports mngejifichia.
Tungepata shida sana. Wakina Movic leo usingewaona hivi.
Tusingeona hivi.
Wangeturushia, wangesema saizi ungesikia tu wapewe maua sijui nini. Lakini inaleta heshima kwa nchi. Ikija kwenye uhalisia nchi inapata heshima.
Hapo sio umeongea ki sports.
Unanielewa?
Hapo umeongea ki sports.
Sasa basi ndio hivi narejea. Unakuja kwenye hizi mechi, unatakiwa ucheze kweli. Uwe shapu, mcheze wote, mashabiki, viongozi, kocha, watu mnashtuana. Mimi niliona mechi moja ya Mamelodi juzi hapa wakati wana struggle. Ile mechi akati inapigwa kuna mtu alikuwa yuko juu kule jukwani, lakini alikuwa anaonyesha anaongea na simu, lakini anaongea na watu wanaendelea pale kwenye bench.
Benchi. Tathmini
Ile maana yake ni yani kuna vitu anaona viendi, watu wanakumbushana. Sina nielewa. Kwa watu mimi nilihisi Yanga kama walishalizika, wakawadharau wale watu, wakahisi wao wanaenda tu kuwafunga. Afu hawakupanga misingi wanawafunga vipi.
Yaani wao waliamka tu tunaenda kuwafunga. Mashabiki walikuwa kivyao. Mwisho wa siku kichanganya kule kuingia nako wamepigwa, mvua imewachanganya. Kwa mambo kote kote.
Kwa hiyo wameloa kote kote. Shukrani sana. Bwana.